بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Tutaitumia fursa hii ya leo ambayo asili yake ilikuwa ni darsa ya Sahih al-Bukhari, lakini tutaitumia fursa hii kwa ajili ya kukamilisha sehemu ya muhadhara wetu ambao tuliuanza katika wiki iliyopita. Lengo na madhumuni ni kuwafahamisha watu juu ya ukweli na haki ambayo iko katika da'wa hii ambayo tunailingania, na kuwabainishia watu vile vile juu ya batil walionayo walio nje ya da'wa hii. Kwa hiyo hili ndio lengo kubwa kabisa. Tunafahamu kwamba da'watu rusul, dawa ya mitume na ulinganizi wao, imesalitiwa da'wa hiyo na maadui, na haikuwa kwa sababu ni haki basi itakuwa haina mpinzani. La, haki ndio iliyo na wapinzani wengi, na Allah tabaraka wa taala amefanya hivyo kwa hikma, ili kusiwe na urahisi wa mtu kudai tu kwamba yeye yuko katika haki na anachokisema ni sahihi na kile alichokisimamia kiko sawa, bila ya kupata mitihani ambayo itambainisha yeye yukoje. Kwa hiyo ukitazama haki hasa ilivyo siku zote inakuwa na misukosuko ndani yake. Haina maana ya kwamba mtu ambaye hayuko katika haki hapati misukosuko. La, mtu anaweza akawa katika batili na akawa yuko kwenye misukosuko Kutokana na ile batili aliyoishika, lakini si kama misukosuko ya haki. Mtu akiwa katika batil akipatwa na misukosuko anafedheheka, anabainika kwamba yuko katika batil. Na mtu akiwa katika haki na akawa ni mkweli katika haki hiyo, akipata misukosuko hazidi ila salaba katika haki aliyosimamia, wala harudi nyuma. Kwa tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe thabati, tuweze kuishikilia haki ambayo tuko nayo, tuweze kuitetea kwa hujja na dalili, tuweze kuibainisha ili haki hii wafikie wengi katika waja wa Allah tabaraka wa taala, na iwe ni sababu ya kuongoka kwao. Lakini tunaamini kwamba alhaqu mansur, haki ni yenye kunusuriwa, na si kwa sababu ya wingi wa watu, wala si kwa sababu ya nguvu ya kimali, wala nguvu zozote. Haki itanusuriwa kwa sababu ni haki, na anayenusuru ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inaweza ikachelewa nusra mpaka baadhi ya watu wakakata tamaa, lakini alhaqu mansur. Ndio maana ikaja ile hadithi ya Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, الحديث عند مسلم في كتاب الإمارة. Imam al-Bukhari ametaja katika sahihi yake kama babu قول النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين قال هم أهل العلم. Akasema hivyo tu al-Imam al-Bukhari, lakini Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi akaitaja hadithi hiyo kwa sanadi yake kutoka kwa Thauban radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi dhahirin la yadhurruhum man khalafahum, katika baadhi ya riwaya man nawaahum, la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum au wala man nawaahum, halitaacha kuwa kundi katika umati wangu liko katika haki ni lenye kushinda, hawatadhuriwa wao na wale waliowakhalifu, wala hawatadhuriwa wao na wale ambao watawafanyia uadui, pia hawatadhuriwa na wale ambao watawanyima nusra. Kwa hiyo khalafa na nawa upande mmoja na khadhala upande mwingine. Kuna watu watafanya uadui dhahir shahid na watawakhalifu hawa wenye kukhalifu haki na kulikhalifu kundi hili, hawataweza kuwadhuru hawa waliosimama katika haki, hata kama kwa dhahiri haraka haraka inaonekana kwamba wana nguvu, wana kadha wana kadha, lakini hawawezi kuidhuru haki wala watu wake. Kadhalika wale wanaojifanya ni katika wao, lakini yanapotokea mambo ikawa hawatoi mchango wowote kwa kuwanusuru hawa walio katika haki, bali wakawanyima nusra. Pia hawa wanaonyima nusra hawataweza kudhuru haki na watu wake. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kama alivyonukuliwa katika sehemu mbalimbali, hata Imam An-Nawawi katika Al-Minhaj alipokuwa akisherehesha hadithi hii akataja kwamba Imam An-Nawawi, Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala amesema in lam yakunu ahla al-hadithi fala adri man hum, wakiwa hawa sio ahli al-hadith basi mimi sijui ni kina nani wao. Kwa maana kwamba hii at-taifatu al-mansura ni ahli al-hadith wal athar. Na al-Qadhi Iyadh akasema muradi wa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ni wale ahli sunnati wal jamaa, ndio wenye kunusuriwa. Kwa hiyo huu ni kama utangulizi ninaotoa kuonyesha kwamba haki ni mansur na wala haki haikufungwa na fulani na fulani, Bali watu watakiwa wajifunge na haki, na mtu atakiwa siku zote aombe thabati, abaki katika haki, kwa sababu sheitani ana dauru kubwa katika kuwachezea watu na kuwatoa katika usawa, na kuwatoa katika ikhlas, kuwatoa katika ukweli, kuwatoa katika haki. Mtu atakiwa aombe thabati, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kuomba jambo hilo, hasa katika sujudi. Kwa hiyo mtu asipate na ghururi katika nafsi yake, wala asipate na kujiona na kujivuna na kibri katika nafsi yake. Ikitajwa haki ajiona ndiyo yeye na yeye ndiyo haki. La. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo, hii ni bishara tunaitoa kwa wale ambao wameshikamana na haki, waone hilo na walifahamu hilo. Jambo jingine, nitaingia moja kwa moja katika maudhui ambayo ilinifanya nizungumze. Tukabadilisha ratiba yetu ya kusoma Sahihu al-Bukhari, tukaingia katika suala hili la muhadhara. Nadhani mtakumbuka kwamba wiki iliyopita nilielezea hapa kwamba kuna maneno ambayo yalikuwa yametangazwa au yametambazwa, yameenezwa. Ni maneno yalizungumzwa na Salim Abdurrahim Barahiyani wakati akiwa katika ziara yake huko Mombasa, akizungumzia Daawah Salafiyyah. Mimi sikusikiliza huu muhadhara wote, lakini pale mahali panapotuhusu tumepapata, na pale panatosha kupasikiliza pale tu pakaeleweka kinachozungumzwa kabla na baada. Kwa hiyo baada ya kusikia maneno yale, na hasa katika kipindi hiki ambacho kama vile wameamka kutoka usingizini mabwana hawa, yeye na kikundi cha vijana wake, maana ametengeneza kikundi chake maalum kwa ajili ya kupambana na salafia. Maana sasa hivi mapambano yao makubwa ni ya salafia, Daawah Salafiyyah. Kwa hiyo kama vile wameamka baada ya kulala muda mrefu, wakawa wanatumia fursa za ziara wanazokwenda sehemu mbalimbali kuzungumza na kuiponda dawa hii na kuzua uongo, kuzulia uongo. Wanazua uongo mwingi dhidi ya dawa, wanafanya propaganda. Kadhalika wanatumia mitandao hii kama WhatsApp na Facebook katika kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu dawa hii na kuiponda dawa hii na kwamba si chochote. Kadhalika wanatumia redio yao na njia nyinginezo. Sisi tuliwanyamazia kimya, tukaendelea na durusi zetu na mambo yetu, hatukuamua kujibishana nao, tukijua kwamba maneno yao hayataathiri chochote, na hivyo ndivyo ilivyo, zaidi ya kuleta tashwishi tu kwa baadhi ya watu, tena kwa baadhi ya wakati. Na tunaamini kwamba tukifanya bayani fupi tu, basi ule uongo wote waliupanga kwa miaka 10 waanguka kwa siku 2-3 tu basi, au kwa mihadhara dakika 50 au saa moja, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, uongo wote unakuwa uko wazi. Kwa si watu wa kushughulikiwa sana kama hapo nyuma. Hapo nyuma ilikuwa ni ngome, ni lazima uichimbue kweli kweli, udrili sawa sawa, upate mwamba ule ulipue. Sasa hivi hamna kitu, ni kama mtu anajidanganya, ameweka katika mlango wake pazia tu kwamba azuia wezi, majambazi, ukifika ufunua tu aingia, hamna kitu. Kwa namna watu walivyowajua na mambo yao yalivyokuwa yako wazi na da'wa yao ilivyokuwa imefeli, uongo ulivyokuwa mwingi kwao. Kwa hiyo tukaona kwamba haina haja kujishughulisha na wao sana, Tukasafiri kutoka hapa kwenda kule kwa ajili yao. Kwa hiyo bayani kama hizi fupi zinatosheleza, na sio lazima wao wafuate haya tunayosema, kwa sababu mtu anaweza kuzuiliwa na haki asifuate kwa sababu au mengine maslahi. Lakini wale wanaotaka haki wazidi kupata thabati, na wale waliokuwa bado hawajafahamu au wana mashaka basi waondoke na shaka. Na hiyo ndio shani ya dawa ilivyo. Sisi tumlengi Salim Barahiyan, tunamwombea hidayah kwa Allah, na kama ikiwa si mtu wa hidayah basi Allah atustareheshe kwa kutuwekea mbali mtu huyu, atukinge na shari zake na mfano wake na watu mfano wake, atukinge na shari zao, na Allah waepushe mbali kabisa na uadui wao dhidi ya dawa hii. Kadhalika dawa hii haikusimama kwa sababu ya matelevision na maredio na magazeti wala vituo vingi. Maana tangu tumeanza ulinganizi wa dawa hii hatukuwa na kituo pale Tanga mjini cha kumjibu yeye. Yeye ana vituo, misikiti chungu nzima, ana maredio, ana watu, ana kadha, ana kadha. Lakini vyote hivyo havikumsaidia. Na tumwambia tena kwamba vyote hivyo havitakusaidia ikiwa unachokizungumza ni batil. Kwa havitamsaidia kitu, uwe na mashule, una university, una kadha, una kadha, mahospitali makubwa makubwa ya rufaa, sio dispensary, mahospitali makubwa makubwa ya rufaa, uwe na kadha, kila kitu upewe, maadamu kwenye batil huwezi kufanikiwa. Na redio yako iwe Afrika kila mahali, Afrika Mashariki nzima, wasema wewe peke yako, pia haitasaidia kitu. Sikwambii katika wakati wa sasa ambao mambo yamefunguka, tukizungumza kama hivi, yeye sasa hivi atapata, kama si leo kesho, lakini atapata, na wengine katika watu wake, na wengineo na wengineo, anawajua na asiowajua, ndani ya nchi na nje ya nchi, katika Afrika na nje ya Afrika, ujumbe unafika na watu wanajua, la, kumbe hawa watu wako hivi, kumbe kasema uongo. Sasa hili ndio kumfahamisha tu, sijakaona kwamba labda anaweza kutumia mbinu fulani za kuona kwamba yuko peke yake katika mji, asema la, yote haya hayasaidii kitu. Dawa salafia haikusimama katika misingi hiyo. Maadamu ni haki itaenea. Sisi tuseme kile cha haki tukiseme, na wala tusirudi nyuma, na dawa itaenea. Na mifano ya kipindi hiki cha miaka hii michache, na namna dawa salafia ilivyoifunika dawa ya Ansari. Ukitaka kujua hili, wewe tembea katika miji, utaona Ansari na makundi yao yote. Kisha taasisi moja, tuzungumzie taasisi moja, mataasisi yote, namna ilivyofunikwa na dawa ya salafia kila mahali utakapokwenda. Ila katika baadhi ya vijiji ambavyo pia wao pia utakuta kumekufa, lakini pale katika utakuta sehemu kubwa, nenda kusini, nenda kaskazini, nenda mashariki, uangalie ndani ya nchi hii. Na hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala. Na walillahi alhamdu, misikiti na vituo vimepata nuru kwa kuwepo dawa salafia, na sio kwa sababu ya dawa ya Ansar. Kwa hiyo hili takiwa lifahamike, walifahamu wao na walifahamu vile vile mamluki wao. Katika maneno niliyozungumza, na lazima tufute kidogo. Katika maneno niliyozungumza katika muhadhara uliopita, nilizungumzia tofauti iliyopo baina ya salafia na jamaa ya Ansar Sunna. Maana kuna watu wengine, mtu amekubali dawa salafia, lakini ikawa kwa hiyo kuna tofauti gani kama ndevu ndio zile zile, kanzu ndio zile zile, tena kanzu zangu nilizokuwa nazo Ansari ndio zile zile tu, na ndevu zangu ndio zile zile tu. Sasa tofauti nini? Pengine labda, lakini sidhani kama kuna talibul ilm hajui tofauti. Sasa katika mambo ya msingi kabisa ambayo yatakiwa mtu ayafahamu kila mara, kwa nini sisi tumekhalifiana na wao? Kwa nini sisi tuko tofauti na wao? Yani kwa nini salafia ni kinyume na Ansar Sunna na Ansar Sunna ni kinyume na salafia? Kwamba wale si masalafi, wanadai na wanatamani, sisi hatutaki Ansar Sunna wao, Tujinasibu kwamba sisi Ansari Sunna, la, jina kama jina, lakini uhakika hasa tunanusuru sunna, tunanusuru Qur'an, tunanusuru madhhabi ahli sunna wal jamaa, lakini usalafi na Ansari Sunna tofauti. Nikataja kwamba asili ya huu Ansaru Sunna, Jamaat Ansaru Sunna al-Muhammadiyya, ilianzishwa Misri na mashekhe kadhaa ambao walikuwa ni mashekhe wa kisalafi. Mfano kuwataja Sheikh Muhammad Hamid al-Faqi, Sheikh Muhammad Khalil al-Harras, Sheikh Abd Razzaq Afifi, Sheikh Abd Razzaq Hamza, Sheikh Ahmed Shakir na mfano hao min al-kawakib kutoka wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Ilikuwa ni mwaka 1926 miladia. Wakafanya juhudi kubwa sana, na miongoni mwa juhudi walizozifanya ilikuwa ni kuhakiki turathi za ahli sunna wal jamaa na kuvichapisha vitabu vya ahli sunna, mfano vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na vitabu vya mwanafunzi wake al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahumullah ta'ala. Wakatoa vitabu vingi sana. Allah tabaraka wa taala akaongoza kupitia vitabu hivi watu wengi, na wao ni katika maulama waliosoma Azhar, na wengine walikuwa huko Sham, na Sheikh Ahmad Nasib Rifai na wengineo, lakini wakatoa watu wengi kupitia darasa zao, na wakatoa majalla, wakawa na magazeti wanaandika kutangaza da'wa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, walikuwa wakijiita Ansar Jamaatu Ansari Sunnah al-Muhammadiyya. Wakapambana turuku za kisufi zilizoko Misri na tasawuf kwa kiasi kikubwa, walillahi alhamd. Mwaka 1928 Hassan al-Banna na wenzake wakaasisi jamaa inaitwa Jamaatu al-Ikhwan al-Muslimin, Muslim Brotherhood. Hiki ni chama cha kisiasa ambacho kimefunikwa na jina la dini, lakini lengo ni kufika katika kiti. Unadai kwamba lengo ni kutaka kurudisha ukhalifa wa Kiislamu, lakini njia wanazozitumia zote za kinyume na Uislamu. Miongoni mwa hizo ni kupanga mipango chini chini ya siri kuizipindua serikali zilizopo madarakani, ambayo ni kinyume na utaratibu wa Uislamu. Kwa hiyo walijipanga mpaka ilipofika mwaka 1954 waliandaa mapinduzi yaliyofeli, hayakufanikiwa, wakaingia katika matatizo makubwa. Kwa hiyo kundi kubwa la Ikhwanul Muslimin likakamatwa katika mashekhe wao, akiwemo Sayyid Qutb, na alikuwa ni mwandishi mkubwa sana katika magazeti yao, kadhalika mwandishi wa vitabu, na hasa vitabu vyake kama Fi Dhilali al-Quran, kitabu Maalim fi at-Tariq, kadhalika kitabu Al-Adala al-Ijtimaiya, vinginevyo na vinginevyo katika vitabu. Sasa misukosuko iliyotokea Misri ni kubwa sana, hasa kipindi cha Jamal Abdel Nasser. Jamal Abdel Nasser aliwakamata wengi na akawatia gerezani, wakaadhibiwa watu adhabu kali, na wengine wakafa magerezani, na wengine wakahukumiwa kunyongwa hadharani, akiwemo Sayyid Qutb. Maikhwani katika nchi zote za Kiarabu kama vile Lebanon, Suria, yani Syria, Lebanon na sehemu nyingine na Misri, wakawa wanaishi kwa dhiki kwenye nchi zao, wakalazimika kufanya hijra. Mamia na maelfu yao wakaingia katika nchi ya Saudi Arabia, wengine wakaenda katika nchi za Khalij, yani katika nchi za Imarat na Kuwait na Qatar, wakakimbilia katika sehemu hizo na wakapokewa kwa uzuri kabisa, kwa heshima na taadhima. Wakaingia katika nchi hizi wakapewa nafasi, waliokuwa na ilmu wakapewa nafasi za kusomesha, wakaingizwa katika vyuo, wakawa wanasomesha katika university. Miongoni mwa hao nitawataja baadhi yao. Miongoni mwa hao ni kina Manna'u al-Qattani, huyu mwenyewe mabahithu ulum al-Quran. Manna'u al-Qattani ni mtu al-Manufia kule Masri. Yule Ali al-Ashmawi, mmoja katika jamaa ya Ikhwan al-Muslimin, alikuwa ni karibu sana na Sayyid Qutb. Ali al-Ashmawi Ameandika kitabu kinaitwa At-Tarikh As-Sirri li Jama'ati al-Ikhwan al-Muslimin, At-Tarikh As-Sirri li Jama'ati al-Ikhwan al-Muslimin. Katika ukurasa wa 62 anaelezea kwamba maikhwani wa Kisuudi walimchagua Manna'u al-Qattani kuwa mas'ulan lahu biduni istisharati min ahad, biduni istisharati ahad, basi na kumtaka ushauri yoyote. Akawa anafanya tajnidi kwa shababu waliokuwa Saudia, anawaandaa vijana kwa mikakati. Na alikuwa ni mwalimu katika university Jamiatul Imam, kama sijasahau, na wengine wakaingia Jamia Islamia, wengine wakaenda jamia nyingine mbalimbali. Ule ukoko ule fikra zao chafu zile za kiikhwani za kimapinduzi walihama nazo, hawakuacha, hawakubaki nazo kule kwao, ikawa wanazipenyeza kidogo kidogo kwa watu, wanazipenyeza. Na njia kubwa kabisa ambayo walikuwa wakiitumia ni hii kutia, wenyewe wanasema taghsilul mukh, yani brainwash, kuwachafua watu fikra zao dhidi ya watawala, hasa katika vikao mbalimbali vya jamiat na mihadhara na safari za kwenda maporini na majangwani, wakitumia wakati wa sama ule saif, mapumziko, wakifanya semina mbalimbali. Bali ilifikia wakati ikawa wanatumia vitabu sasa vya Sayyid Qutb. Wanasema ikifika hafla ya takharuj, wanafunzi wanatakharaj mathalan katika kiwango cha kupata degree, atakharaji jamia, basi wale walipata tafawuq wanapewa zawadi. Ukiangalia zawadi utakuta vitabu vya Sayyid Qutb kama fi Dhilal al-Quran, Maalim fi at-Tariq, Al-Adala al-Ijtimaiya, na baadhi ya vitabu vya Hasan al-Banna na wengineo, kina Fathi Yakan na wengineo katika maikhwan al-muslimin. Haya baadhi ya mashaikh wameadiriki wao wakafanyiwa hivyo, lakini watu walikuwa hawajatanabahi kwamba hawa jamaa wanakusudia kitu gani, waliona tu ni mambo. Wakatengeneza kikundi cha watu ambacho kina uhizbia fulani chini kwa chini, tena wakajenga tabaka fulani, kama baadhi ya maulama wa ahli sunna wal jamaa wanasikilizwa katika baadhi ya mambo tu, katika mambo ya janaza, katika mambo ya swala, katika mambo ya tahara, mambo kadha, watamsikiliza Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani. Lakini anapokuja masala yanayohusu dua, watawala, hawa hawafahamu, wanasema hawa hawajui kitu. Hivi ndivyo walivyojengwa wale mashekhe. Wale mashekhe ndivyo walivyowajenga hawa vijana, na hii ndio grupu kubwa la hawa vijana waliokuja baadaye, ambao sasa hivi wanazingatiwa vile vile ni mashekhe katika mrengo wao. Hawa kina Safarul Hawali, hawa kina Aidh al-Qarni, hawa kina Salman al-Auda na mfano wao. Lile ni zao la fikra za kiikhwani ambalo lilijengwa na maikhwani waliohamia Saudi Arabia, lakini walikuwa wana fikra za al-Bannawiya wal-Qutbiyya, hasa hasa Qutb, fikra za Sayyid Qutb, kwa sababu Hasan al-Banna pamoja na kwamba ikhwani ndio muassis, yeye alikuwa amemili katika upande wa masufi. Kwa hiyo masufi wengi maikhwani wanamfuata Hasan al-Banna, lakini wale wenye mrengo kujinasibisha na sunna wengi hufuata fikra za Sayyid Qutb, wengi wao kwa asilimia kubwa kabisa. Shekhe wao na kiongozi wao ni Sayyid Qutb, na ukitaka vita mguse Sayyid Qutb. Hata Barahiani, kama mtakuwa mna kumbukumbu nyuma huko, aliwahi kumtetea Sayyid Qutb kwamba hana matatizo, ambapo wenzake wanathibitisha kwamba ana matatizo, na tatizo lake kubwa zaidi ni takfiru almujtama, ni kuukufurisha mujtama, kwamba huu mujtama tulionao ni wa kikafiri. Watajilu da'wa ila nidhami alislami, na dawa itakana icheleweshwe sasa hivi mpaka ipatikane nidhamu ya Uislamu, mpaka ipatikane dola. Sasa hivi sio wakati wa da'wa tauhidi kadha, la, dola kwanza. Kadhalika ila aljihadi alhujumi, analingania kwenye jihadi ya kufanya mashambulizi bikafati nnas au ala kafati nnas, kushambulia watu wote, watu wote, kwa sababu ni makafiri. Kwa takfiri iko wazi kwenye vitabu vyake, na achilia mambo mbalimbali ya kuwatukana masahaba na mengineyo na kuwakashifu, anayo kwenye vitabu vyake, lakini yote amewafumbia macho wakimtaja ash-shahid Sayyid Qutb.